Tangia COVID-19 ingie nchini, sekta ya utalii imekuwa mojawapo ya sekta zilizopata makali ya janga hili. Kwa sasa sekta hii iko mbioni kujinusuru japo kwa aste aste. Ndani ya hoteli ya Baobab Diani, utalii wa uvuvi wa samaki unaonekana kunoga japo janga la corona linawapa changamoto si haba.
Karibu mwezi 6 7 hoteli kuwa imefungwa, watu yani kazi ilikuwa haipatikani, wageni hawako, na hiyo spot zaidi ni watu wageni wa nje ndio wanaishikilia,
Corona kweli imeaffect hii biashara ya tourism kwa sababu tulifunga mwezi wa tatu. Wakati corona ilianza ndio tulifunga mwezi wa tatu, na hivi ndio tunaanza pole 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 pole, tuangalie itakuwaje, lakini tunaomba corona ikiisha, wageni wakija, kazi inaweza kuwa nzuri zaidi.
Mkurugenzi mkuu wa Freetime Fishing Safari, Mohamed Abbas, anasema kuwa biashara yake kwa sasa haijaimarika kwa kuwa wanategemea watalii wa kigeni zaidi.
na hiyo spot zaidi ni watu wageni wa nje ndio wanaishikilia. Naomba watu wa local domestic waipromote, waje waangalie vile samaki zinashikwa,
Utalii wa uvuvi wa samaki haujashabikiwa sana katika pwani mwa Kenya kwa kuzingatia gharama zake.
na kwa vile bei pia ni juu, locals wengine wengi hawajiwezi, yani price imekuwa, lakini tumepunguza price zaidi ya ile tunaweza.
Hata hivyo, biashara hii hunoga zaidi wakati wa utalii unapoimarika Diani. Watalii wengi humiminika pwani mwa Kenya ili kujionea aina tano za samaki ambazo hupatikana katika Bahari Hindi. Kwa upande wake, Peter Mtunga anahoji kuwa kuna haja ya serikali kuu kuimarisha sekta hii kwa kuhakikisha kuwa sheria za baharini zinafuatwa.
Watu wa ringnet huwa wanasumbua sana kwa sababu ya kuvua hii samaki ndogo ndogo. Unajua ukiua ile samaki ndogo, ukiua ile ndogo kubwa haiwezi patikana, kwa sababu kubwa inakuja kwa sababu zile ndogo.
Huku Abbas akiomba serikali kuingilia kati na kupunguza ushuru unaotozwa kwa vifaa hivi vya sekta ya utalii wa uvuvi. Utalii wa uvuvi haujaweza kushabikiwa sana na watalii wa ndani kwa ndani. Hivyo basi, washikadau katika sekta hii wanawaomba watalii wa ndani kwa ndani kuweza kushabikia sekta hii. Kutoka kaunti ya Kwale, maeneo ya Diani, jina langu ni Fredrick Kai.